أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء.
Kipindi cha Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza, fursa ya kuuliza maswali mbalimbali ya kidini na kisheria na kujibiwa papo hapo kupitia nambari 0713106805.
Naam, swali langu kwa Shekhe ni hivi, mimi linanitatiza kila siku, ni kitu gani kinachowasababisha hawa mashia kuwatukana hawa masahaba wetu?
Swali zuri, kwa sababu hawa masahaba si ndio waliopokea aya na hadithi. Sasa ili uwe dini waue hawa ambao wamepokea dini. Kwa mfano Mama Aisha radhiallahu anha, Qur'ani nasema ni katika ummahati wa Uislamu, mama wa waumini.
Sahihi.
Sasa na yeye kapokea hadithi nyingi.
Sahihi
Sasa ili tusizipate hadithi za Mtume kupitia kwa Mama Aisha ni kumtukana. Na ukimtukana itakuwa yale aliyokuja nayo yote ni batili. Na ndio maana ukisikiliza redio za Mashia na nini, hujasikia hata siku moja hadithi ambayo Mtume kaizungumza imepokewa na Mama Aisha.
kabisa. Haipo.
Sasa kama ikiwa Mama Aisha, Abu Huraira hujapokea hadithi, kuna Uislamu tena?
Hakuna.
Uislamu kwa kiasi kubwa umepokewa na watu hawa. Ndio maana wanachuoni wanamsemo wanasema at-ta'nu fi an-naqlati huwa at-ta'nu fi al-manqul.
Ndio. Tayyib.
Ukiwatukana waliopokea, unaona? Basi ni sawa sawa na wasema ukitukana waliopokea ni sawa sawa umetukana kile kilichopokewa.
Kabisa.
Umewatukana waliopokea Qur'ani, ina maana na wewe Qur'ani. Ndio maana Mashia hii Qur'ani sio hii. Wanasema hii ya Qur'ani imeondolewa hii. Saidina Uthman kaondoa aya nyingi sana katika baadhi ya sura.
Subhanallah.
Na maneno anayozungumza, kuna bwana mmoja alikuwa aitwa Omar Mayunga, sasa anajiita Ali Mayunga, kaandika kwenye kitabu hivi kwamba Uthman kaondoa aya ngapi katika sura fulani.
Inna lillah.
Sasa kwa nini? Kwa sababu hii wao wana dini nyingine.
Sahihi.
Naam, nafikiri tumemjibu dada yetu.
Kipindi kinakuwa hewani mubashara kupitia Radio IHSAAN FM 102.1 na kupitia akaunti ya Facebook ya Uislamu Kitabu na Sunna kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku. Insha Allah tutakuwa naye Sheikh Salim Abdurrahim Barahiyan. Usikose kusubscribe kwenye YouTube yetu ya IHSAAN TV uyapate maswali mbalimbali ya kipindi hiki insha Allah.
كفاك أن تخرج من دنيا الورى.